Leo hii tuko hapa katika wilaya ya Mkinga ambapo tumekuja kupokea miche 30,000 ya michikichi. DAWASA pamoja na kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira, lakini pia tunatumia maji kutoka katika vyanzo vya mito, na hapa lengo letu linaanzia kwenye mto Ruvu, mto ambao unatupatia maji zaidi ya 92% ya maji ya huduma inayotolewa katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya Pwani. Kwa nini miche ya mchikichi? Pamoja na uelekeo wa serikali katika kuona kwamba tunaweka punguzo la tunapata kuzalisha mafuta nchini, kwetu sisi tumeona ni zao ambalo litatusaidia kutunza chanzo. Kingo za mito kwa hivi sasa zinaathirika sana kwa shughuli zetu binadamu, ikiwa ni kilimo, ikiwa ni ufugaji. Kwa hiyo zile shughuli za kibinadamu kwa kiasi kikubwa wananchi wanakuwa wakifanya ili waweze kupata mahitaji yao mbalimbali. Ni matarajio yetu na tuna imani kwa upandaji wa michikichi, zao la michikichi, mwananchi yule badala ya kupanda mazao yale ya muda mfupi, kupitia michikichi tumeelimika ataweza kuvuna mara 4 katika mwaka. Akivuna mara 4 naye atakuwa ni mmojawapo katika kuchangia hatua na jitihada za serikali kwa kutengeneza mafuta. Kwa hiyo tunaamini kipato chake kitabadilika, aidha kitakuwa zaidi ya anachopata hivi sasa. Kwa hiyo miche hii ikiwa pembezoni mwa mto, tutapunguza zile shughuli za mara kwa mara ambazo zinahusisha kugusa ardhi kwa maana ya kulima. Kwa hiyo itatupunguzia kwa kiasi kikubwa tope ama mchanga ambao unatokana na shughuli hizo, unaopelekea mamlaka kuwa na gharama za juu sana katika uzalishaji wa maji. Sambamba na hilo, lengo letu kwa sasa tunaanza eneo la mtambo wa Ruvu Chini ambao uko katika wilaya ya Bagamoyo, na tutafika mpaka Mlandizi ambako tuna mtambo wetu mkubwa wa Ruvu Juu. Lakini hiyo ni kwa kuanzia, kwa kushirikiana na bonde la Wami Ruvu. Lengo letu ni kwenda mpaka kwenye vyanzo vyetu ikiwa ni milima ya Uluguru, Morogoro, kuweza kushirikiana na wananchi walioko pembezoni na ofisi za serikali, wote kwa pamoja tukinia mamoja, ina maana tutabadilisha aina na viwango vya maisha yetu, lakini kwa wakati huo huo tutakuwa na changizo katika dira ya serikali, lakini pia ule utunzaji wa vyanzo vyetu utapunguza gharama za uzalishaji wa maji ambazo kwa sasa mamlaka inaingia. Pamoja na hayo, hata ule uelekeo wa maji, kwa sababu mito mingi imejaa mchanga kwa shughuli zetu, kwa hiyo maji yanasambaa, yanaweza akatupa athari hususan kipindi cha mvua. Na wote tunakubaliana kwamba ukataji wa miti ama uondoaji wa uoto wa asili kwa maana ya majani juu ya ardhi unachangia mmomonyoko wa udongo na hivyo kuleta athari katika ile climate change tunayosema, ambayo kwa sasa imetukumba. Mwaka jana wote tumekuwa ni mashahidi, tumekuwa na changamoto. Kwa hiyo kwa upande wa mamlaka, kwa kushirikiana na bonde na serikali, lengo letu tunashukuru. Tulikuwa tumeweka nia ya kilomita 40, lakini kwa miche tuliopewa na kwa maelekezo au elimu ya umbali kutoka mche mmoja hadi kwenda mwingine, hii miche 30,000 itatutoa katika kilomita 40, tutakwenda zaidi ya kilomita 40. Lengo letu ni zaidi ya kilomita 200. Kwa hiyo tunashukuru na tutaendelea kushirikiana na ASA na TARI kwa elimu ili tuhakikishe miche hii kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya inakuwa, na wale wananchi wenzetu wakazi wanaokaa pembezoni na vyanzo vyetu waweze kufaidika, lakini pia wawe pia ni wadau katika utunzaji mzima wa mazingira. Asante.